Ukipewa kadi ya njano unataka kuwa extra careful kiwanjani, kwamba ukifanya yani teko ya kadi ya njano, mwamuzi anatoa ya njano ya pili, au sio hivyo? It's a warning kwamba bwana.
Lakini sasa mamlaka zisaidii, hawasaidii watu wao. Yani umefanya kosa, mamlaka inakuita, tunakwenda hivi, lakini unafungiwa tu. Yani mamlaka inaamua sasa, huyu tunamfungia, ni kama kukukomoa.
Kwani kuna utaratibu Juma?
Lakini Juma, kama mtu anaitwa, kwani lazima wewe uambiwe? Si wanaitwa wao kwa wao tu mpaka wanaamua kukupeleka kwenye kamati, itakuwa lazima wamekuita tu. Waongozi wanaoongoza wana busara kama sisi tuliokuwepo hapa.
Kwani mimi naomba kuuliza. Kwani hawa maafisa habari hawapewi miongozo?
Ipo.
Ipo.
Ipo. Na ukishakuwa kiongozi una namna ya kuishi kikanuni, zipo na watu wanapaswa kuzifuata, ndio maana wanakumbushwa. Hata ukienda nje unakumbushwa bana, 1 2 3 sio. Hata wakikupa warning unakumbushwa. Mimi nimekumbushwa kwa warning, Rais wa Young Africa akakumbushwa kwa warning. You do it the other time wanakunywa.
Ndio ulitaka kusema kitu anza.
Mimi kuna kitu kinanivuruga kidogo.
Twende.
Unajua hapa tunazungumza ni kamati, na moja kati ya sifa ya kamati ni kutenda haki.
Yeah.
Ukitoa adhabu upande mmoja and then ukaacha kutoa adhabu upande wa pili, na wakati hawa watu wote wanaonekana kuwa na kosa sawa, pia inanichanganya.
Mfano
Kosa sawa kivipi?
Kwenye hii dunia, ogopa teknolojia, ogope Mungu.
ndio.
Teknolojia iko kwa ajili ya kutunza data.
Na kutukumbusha
Siku kadhaa zilizopita, kupitia ukurasa wa Ahmed Ally wa Twitter na Instagram, aliandika kama ifuatavyo: zimechezwa jumla ya mechi 18 za raundi ya kwanza na raundi ya pili. Hatujasikia malalamiko wala hatujaona makosa ya kibinadamu. Kamati ya saa 72 imetoa taarifa ya mwenendo wa ligi kwa raundi ya kwanza hakuna onyo wala mwamuzi kufungiwa au kuondolewa kwenye ligi. Yaani kila kitu kimeenda vizuri. Mambo yameenda vizuri kwa sababu kuna timu bado hazijaanza kucheza ligi. Wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwafurahisha wao. Lakini mwaka huu ni ubaya ubwela.
hapo alishutumu mamlaka gani?
Ukisoma hii paragraph ya 4, wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwafurahisha wao.
Kibinadamu. Hapo hapo.
Kwenye ishu ya Ali tumesema hakuna timu inaitwa Kolo kwenye hii nchi. Lakini tumetumia makisio kwamba Kolo ni Simba.
Makisio ndo uhalisia.
Sio makisio ni.
Sasa Simba haijasajiliwa kama Kolo.
Lakini
Yani hapa wewe unakisia kwamba Kolo ni Simba.
Na wakati tunasema hivyo, kuna mtu hapa aliniandikia kitu kinaendana na hicho unachotaka kukisema sasa. Kwanza kuna mtu mmoja alisema uwezo wa kuthibitisha Kolo ni nini ilikuwa ni juu ya Alikamwe. Yeye ndiye angeweza kusema. Aliposema huyo Kolo alikuwa ananufaika makosa ya waamuzi, kama hakuweza kujitenga na mazingira yanayomweka hatiani, ni lazima apigwe mvua. Sawa. Na mtu mwingine aliniambia hapa, aliandika neno la kisheria kabisa. Na nilitafute hapa. Semaje huyo? Huyo nani tena?
Wakati huo unamtafuta.
Yes, anasema kwenye issue ya jina Kolo kuna sheria ya umiliki wa majina, ni pamoja na nickname ambayo anapewa mtu au kitu, kwa hasa yale yaliyo ni public na yanayojulikana kwa mlengo husika.
Ndio.
Ndio maana hata baadhi ya nyaraka zinaomba ujaze na nickname kama unalo. So majina hayo yanakuwa halali hadi kisheria, hasa yanajulikana public.
Kwani yeye mjumbe amehalalisha hiyo?
Sasa si atakuwa halali ukiwa umejaza kama yamejazwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Yaani sio kwamba ukijaza, yaani hata usipojaza.
No. Mimi nimesoma kilichoandikwa.
Yanasajiliwa.
Mimi
yanasajiliwa vipi wakati hujataja kama ni
Yani
nimesoma kilichoandikwa.
nickname yako?
unasikia ansi kwenye hichi ambacho
Tutamtafuta mwanasheria hapa.
Nimesoma kilichoandikwa, sio mimi.
anakizungumza, hichi ambacho amekizungumza jemedari, kuna muda ukisikiliza hata kwenye baadhi ya taarifa kwenye matukio ya kukamatwa kwa watu, wanaweza wakataja jina lake halisi alafu wanasema anafahamika kwa jina la, Hilo jina lako maarufu ambalo likitajwa ndo kila mtu anajua ni nani.
Ni fulani
Huenda hujasajiliwa na hilo jina mahali popote, ndo jina maarufu.
kabisa, lakini ni wewe unatajwa kwa hilo jina, ndio jina la umaarufu wako. Sawa. Kwa mfano
Kama wewe unavyojiita striker wa kudumu.
amekamatwa mdada mmoja jana hapa, alikuwa anaongea, alitaja jina, akataja jina lake
Yes. Jina la kisanii.
La kisanii.
la kisanii. Kwani amesajiliwa nalo? Ndio jina ambalo watu wanamjua.
Tunatafuta mwanasheria hapa.
Sawa, tafuta mwanasheria.
Kwa hiyo kwenye hilo nililozungumza Bwana Juma, unasikia?
Kwa nini tuanze na mwanasheria tuseme na mwenyekiti?
Mimi sikatai mtu kufungiwa, lakini ni double standard kiukweli. Yaani kama tuna
Kwamba unamaanisha na Hamed naye.
sijasema afungiwe, lakini
Sasa si unasema yeye amemwacha.
Yani tafsiri ndo hiyo. Yani tafsiri ndo hiyo.
Tafsiri unaosema wewe Ansi, unasema kwamba Ali amefungiwa, Ahmed ameachwa.
Maana sheria inabidi ikate huku na huku.
Maana yake ilitakiwa afungiwe na yeye.
usawa kwa hichi
Sasa usawa ndio huo, ndio kwamba na yeye afungiwe.
Yaani usawa,
ambacho
Sema tu hapo ili tujadiliane kuanzia hapo.
twende. Ulitaka na yeye afungiwe. Twende tu straight kama ndio ipo hivyo.
Twende hapo ili tujadiliane kuanzia hapo.
Yaani sisi hapa leo hatuachi chochote.
mimi
Kama na kisu kinampitia Ahmed, sema hapa.
Kwamba huyu naye alikosea, alipaswa kufungiwa ili na sisi tutoe hoja zetu.
Kwa mujibu wa hiyo statement. Kwa mujibu wa hiyo statement ambayo ametoka kuisoma hapo nyuma.
yeah, of course, yani ukiangalia kosa la Ali ambalo linamweka matatani, ukasoma na hichi alichoposti Ahmed, unaona vitu vinashabiana kiukweli.
Ahmed, unaona vitu vinashabiana.
Mi mwanzoni nimesema sifurahii mtu kupoteza ajira,
Huko aliwapongeza kamati, Ahmed alisema mambo yanakwenda vizuri na mpaka muda huu hakuna malalamiko, manake kazi inafanyika
lakini
Lakini
vizuri.
Lakini aliongelea wao
huko Hamed alitumia neno wao.
amesema wao
manake
Alisema kuna timu
wakishaanza kucheza
ikianza kucheza hazijaanza kucheza.
hazijaanza kucheza. Kuna timu hazijaanza kucheza.
Yeye katupa
wao,
Wala hakuhitaji timu moja.
lawama moja. Alienda
Kuna timu hazijaanza kucheza. Ni nyingi. Ni nani na nani
manake kama ni lawama sasa.
Hazikubainika.
hizo ambazo hazijaanza kucheza?
Lakini amesema
Angesema, ngoja tuende kidogo kidogo.
lakini uoni,
ndio.
Kama angesema nyuma mwiko hawajaanza kucheza, Gongo wazi hawajaanza kucheza, sijui nani hawajaanza kucheza, sijui watu wamepigwa na mwendo hawajaanza kucheza, maana yake ungekuwa umespecify
Watu wa mapigo na mwendo.
lakini hata kama ni hizo timu 15 zilizobaki, uoni kama anaashiria kwamba kuna watu wanabebwa, hata kama ni timu 15.
unamtaka fulani. Sasa wakati mwingine hilo andiko limetoka lini? La lini hilo andiko?
Kipindi cha nyuma kidogo.
Nyuma kidogo. Sawa.
Ngoja labda niangalie tarehe.
Sasa tulifanya hivi, lilitoka nyuma kidogo.
Nadhani lilitangulia hili, lilianza la Ahmed Ally afu ndo lilifuata la Ali.
Ndio likaja, ilikuwa zimechezwa mechi mbili nadhani, raundi mbili.
Okay, sawa. Okay, mimi nakubaliana na hilo. Tuliweke hivi. Kwa mfano, Ahmed aliandika. Sawa. Si baadaye akaandika tena? Kama hilo la mwanzo aliloandika aliitwa au akaitwa akaonywa. Bana, hiki sio sawa. Alipoandika jingine, si ndo amekwenda kwenye kamati? Lakini kamati kama kweli imebaini kwamba hana makosa.
Nampigia mwenyekiti
Yule anayekuitaga jina lako.
Jina langu kivipi bwana mzee naye vipi bwana?
Jamani.
Ngoja nampigia mwenyekiti hapo wa kamati ya maadili. Tumeanza simu sasa, tukitoka hapa tunakwenda kwa kina Jerry tuweze kufahamu mambo yanavyokwenda zaidi, maana tuko hapa na
Naomba mwenyekiti apokee.
atapokea.
Sote tunaomba hivi.
Na ninaona message mtu amesema Ahmed ameongea Mbagala akasema akicheza Singida basi nyuma mwiko anahusikaje? Je, hilo nalo limekaaje? Nadhani ndo limempeleka kwenye
Hilo si ndo amekutwa hana hatia.
Ndio sisi tumempeleka kwenye kamati.
kamati.
Na amekutwa hana hatia.
Mwenyekiti naona
Leo sijui hata kama atapokea.
Bana, haya mambo yanachanganya.
Amekutwa hana hatia kwa sababu aliweza kujitetea.
Lakini inasemekana bado haija
Ndio nasema sasa.
Lakini pia hatuwezi unajua Hans.
Alafu sisi mwenyekiti tulitaka tu atuambie as to why jana alithibitisha kwamba shughuli zimekwisha, mkeka unatoka, na jana siku imeisha.
Mkeka unatoka.
Ndio.
Lakini pia mpaka maamuzi yanatolewa, of course bado hajayatoa kwa umma, lakini inategemeana pia na utetezi wako binafsi.
Ndio.
Wewe unajieleza vipi, maelezo yako yamekaa vipi na hukumu inaenda kutoka
Utetezi.
Wanasheria wako wakoje?
vipi.
Unajiteteaje?
Kwa sababu inawezekana wote kama inasemekana mmefanya makosa, lakini ukipewa nafasi ya kwenda
Ndio.
Fika pale wewe
kujitetea, ndo hapo sasa
Ndio.
una uwezo wako wa kujieleza pale unakuwa.
kujieleza pale umekaa vipi.
Lakini tunawasaidiaje mameneja hawa wa habari jemedari? Wanasaidiwaje vijana
Yeah, of course vijana na kwanza wanapaswa kujisaidia wenyewe sana kwa kufuata utaratibu.
Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja mimi nakiona, maafisa habari walikuja baada ya kuondoka kwa waliokuwa wanaitwa makatibu wenezi.
Ndio. Ndio.
Katibu mwenezi ndio alikuwa anafanya kazi ya afisa habari, lakini kwenye mabadiliko ya Yaliyoletwa na FIFA. Kuna kitu kilikuwa sio Azimio la Bagamoyo ilikuwa inaitwa, ndio likaondoa hao maafisa habari, likaleta hizi kama hizi zikaleta hii mifumo mipya yote hii iliyoletwa hizi kamati zote tunaziona zimeona, sio kamati ya kama hivyo, kamati ya sheria, kamati sio ya maadili, kamati sijui ya vijana, sio ni hizi kamati zililetwa.
Ndio. Ya maadili, yeah.
Mfumo huu uliletwa na hilo Azimio la Bagamoyo, na sasa wakasema kwamba sasa watakuwa wanaajiliwa maafisa habari ambao watatokana na waandishi wa habari.
Ndio.